Tarehe 22 Oktoba mwaka huu, siku mbili zilizopita, Shirika la Fedha Duniani IMF wamezindua taarifa ya hali ya uchumi duniani, World Economic Outlook, kwa mwaka 2024. Ripoti hii inatolewa mara mbili kila mwaka na ilianza miaka ya 60 mwishoni, 70, 80 huko. Serikali yetu sisi inajivunia leo tuna taarifa njema, moja ya sehemu ambayo tumetajwa kwenye ripoti hii kwa kutajwa kwamba Tanzania inatarajiwa uchumi wake kukua kwa 6% kufikia 20 mwaka 2025 kutoka 5.1% ambayo tumekuwa kwa mwaka ambao unaendelea. Kutokana na ukuaji wa pato la taifa, Tanzania inakadiriwa kuwa kati ya nchi 10 za juu Afrika katika ukuaji wa uchumi kwa mwaka unaokuja. Hii ni habari njema kwetu na tungependa Watanzania wafahamu. Na kutokana na kukua huku kwa uchumi, tunatarajia kupokea ongezeko kubwa la uwekezaji, kukua kwa sekta zingine kama za kilimo, viwanda, utalii na mengineyo, na kuchangia katika kuondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja katika maisha ya kila siku. Ni dhima ya serikali ya awamu ya sita kuendelea kuweka mazingira rafiki zaidi ili kuwezesha uchumi wetu kukua zaidi kishindani duniani. Kwa hiyo tunaipokea ripoti hii mikono miwili na naomba mtusaidie kuwafahamisha umma wa Tanzania kwamba kwa juhudi ambazo serikali yao inafanya ya awamu ya sita, pamoja na kupitia kwenye changamoto za uviko 19 na changamoto zingine za kiuchumi duniani, bado tumeendelea kuwa imara na mashirika ya kimataifa na wenzetu duniani wanatambua kazi ambayo serikali inafanya na kuona kwamba uchumi wetu utaongezeka spidi kukua kwa mwaka unaokuja.